Na leo hii tumekutana ili kufungua rasmi ofisi za PPRA kwa upande wa kanda ya Ziwa ambazo ziko ndani ya jengo hili la mkuu wa mkoa. Tunawashukuru sana na tunamshukuru sana rais wetu kwa uamuzi wa namna hiyo. Lakini pia niwapongezeni sana PPRA, meneja wa kanda na watumishi wenzio, kwa sababu kwa kipindi kifupi cha, nafikiri mmekaa hapa muda gani?
Miezi 3.
Katika kipindi cha miezi 3 tayari mmeshakutana na kuzungumza na kutatua changamoto za wateja wengi sana, zaidi ya wateja 400. Kwa hiyo ninawapongezeni kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Na jambo jingine kubwa ni kwamba mmeeleza kwamba kanda ya Ziwa mtahudumia mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Mkoa wa Mwanza ambao sisi ni wenyeji, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, Simiyu na Mara. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wazabuni, kuwaomba wataalamu mbalimbali ambao wanahudumiwa na PPRA wanapopata tatizo lolote, changamoto yoyote, basi waweze kufika hapa ofisi ya mkuu wa mkoa ambako ndiko PPRA wanapatikana. Kwa hiyo lengo la kufungua ofisi za kanda ni kuwezesha kutoa huduma za PPRA kwa ukaribu zaidi na kuwafikia wateja kwa ukaribu zaidi. Na hii pia inapunguza urasimu, inapunguza muda wa kuweza kuhudumiwa. Badala ya kwenda Dar es Salaam, kama mtu ana rufaa yake, kama jambo linasumbua, kama system inasumbua, basi anaweza kuja hapa mara moja na kuweza kupata huduma. Kwa hiyo ni katika misingi ile ile ya kupeleka huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo sisi watu wa Mwanza tumelifurahia sana. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wadau wa ununuzi wa umma na wananchi kwa ujumla wa kanda ya Ziwa kuwa PPRA tayari wameshafungua ofisi zao hapa na ofisi hiyo imeshaanza kutoa huduma kama nilivyosema. Kwa hiyo wananchi kwa maana ya taasisi nunuzi, wazabuni na wadau mbalimbali wa ununuzi na ugavi nchini wafike kwenye ofisi hizi za PPRA ili waweze kupata huduma zile ambazo wanastahili kuzipata. Kwa sasa ukiacha makao makuu Dodoma, ipo kanda ya Pwani na kanda ya Dar es Salaam ndio kwa pekee wanatoa huduma hizi za PPRA. Kwa hiyo tumeongeza sasa kanda ya Ziwa kwa ajili ya mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kwa namna ya pekee niendelee kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuamua na kuona umuhimu wa kuwezesha ujenzi na matumizi ya mfumo mpya wa ununuzi wa kielektroniki, yani NeST. Mfumo umejengwa ili kuleta uwazi katika ununuzi wa umma, kuweka uwajibikaji na kupunguza mianya ya rushwa. Unajua ukienda direct kupeleka makaratasi yale ndiyo mambo ya rushwa, lakini kama unajaza kupitia mfumo hukutani na mtu yoyote. Kwa hiyo uamuzi unafanyika, unakuwa awarded bila kuinteract. Kwa hiyo ndiyo umuhimu wa huu mfumo wa NeST. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kumshukuru mtendaji mkuu wa PPRA Eliakim Chacha Maswi kwa kuona umuhimu wa kuwezesha pia ofisi hii kuwa na watumishi 6 wa kuanzia, lakini kama ambavyo meneja wa kanda ameeleza kwamba kufikia mwakani, mwaka wa fedha, ofisi hii itaongezewa, itaimarishwa kwa kuwekwa watumishi wa kutosha, vifaa vya kutosha, lakini matarajio ni kuanza ujenzi wa ofisi mpya ili wawe na uhuru mkubwa wa kufanya kazi zao, kwa sababu shughuli zao zitakuwa zimepanuka. Kwa hiyo kwa taarifa kwamba ofisi ya kanda ya Ziwa imeweza kutatua changamoto hizo nilizozisema 460 toka ilipoanzishwa hadi leo. Lakini imeendelea kutoa mafunzo kuhusu matumizi ya mfumo wa NeST ambapo washiriki 180 kutoka taasisi nunuzi mbalimbali nchini walishiriki tarehe 25 Mei 2024. Mafunzo haya yalifanyika kwa wazabuni 25. Aidha, mafunzo mengine kama haya yameandaliwa kufanyika tarehe 24 hadi 28 mwaka 24 kwa taasisi nunuzi. Na tarehe 29 kwa wazabuni katika ukumbi wa Rock City Mall jijini Mwanza.
Kwa hiyo nitoe wito tu kwa taasisi zote ambazo zinastahili kushiriki mafunzo haya, basi waweze kushiriki mafunzo haya ili waweze kujifunza, waweze kupata elimu, lakini pia waweze kuwa na umahiri wa utumizi wa mfumo wa NeST.